Vijana wengi hawaendi kwenye nyumba za ibada. Pale mwanzoni nilisema katika makundi matatu ya watu wa imani. Watu wamefanya utafiti makundi matatu. Kundi la kwanza la watoto. Ile pistis ya Kiyunani ndio ile anakubali. Mtoto wa tafakari. Imani sio kuelewa. Imani ni kukubali hata kama hujaelewa. Ukianza kuuliza mbinguni kuna milango ya dhahabu, ukianza kuuliza amejenga nani, huo utafiti. Nenda chuo kikuu. Wewe unatakiwa useme amen. Ndio maana kwenye makanisa wanasema piga makofi, ulizi kwa ajili ya nini? Unasema mnapiga tu. Simama, simama, nyosha mikono. Wazee ndio wanakasirika sana kuimbishwa praise team kama mgambo. Lakini wewe twende, hiyo ndio imani hiyo. Kwa hiyo kundi la kwanza la watoto, kundi la pili la imani la vijana. Lakini vijana mpaka wapate majibu ya maswali yao. Ndio maana Mungu anamwambia Daudi kwenye Zaburi ya 20 akiwa kijana, mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 21, Daudi akiwa kijana anasema ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenijibu. Umenijibu. Kwa hiyo wakati mwingine kule kanisani, wakati mwingine majibu hayapo, na mfumo wa ibada zetu vijana hatuwakuti. Mchungaji kama mimi mzee, katibu wangu wazee, wote tukikaa tunasinzia kama kuku wa mazinga umbwe. Sasa vijana wa kufugwa wa kisasa hawa. Sasa katibu mzee, mchungaji mzee, mitazamo ya kizee, vijana mle umeweka pamoja, darasa gumu kweli, wa form 1 yuko mle, wa PhD yuko humo. Hilo darasa ndio maana tumezuia maswali. Tungeuliza maswali ibada isingeisha. Wewe nendeni kwa amani ya Bwana, una amani nenda, una nenda utaipata Jumapili ijayo. Wewe nenda tu. Kwa hiyo vijana mahali ambapo hawaulizi maswali hawana raha. Wanataka waulize maswali. Darasani wanauliza maswali shuleni. Kanisani no swali. Mchungaji kavaa joho kama mimi anasinzia kule mbele. Wanachati hawapati majibu. Amen. Wanaimba kwaya Januari, Desemba. Wakati mwingine hata hawajulikani. Hakuna majibu wakati mwingine. Lakini hao hawatapotea. Tukipandikiza pale utoto, tangu watoto hapa katikati watayumba kwa sababu ya safari ya maisha. Wanahitaji majibu ya haraka. Majibu ya kanisa wakati ya imani ya kusubiri. Miaka 700 anaona Isaya mji unaimbwa katika Yerusalemu. Miaka 400 anapita Nabii Malaki anaona, ndio maana akatokea nani? Yohana kula nzige kwenye Wafalme wa Kwanza inaonyesha kile chakula. Miaka 400 anaandaliwa Yohana ili awarudishe tena wakumbuke taifa ambalo limesahau kwa miaka 400. Kwa hiyo wakati mwingine vijana hawaendi, hakuna majibu. Wakati mwingine hawapati majibu ya maswali yao. Wakirudi kwenye Facebook wanaangalia huko kwenye mitandao wanapata majibu yao. Kwa hiyo lakini tusikate tamaa kuwatia moyo. Mataifa mengine ibada ziko tofauti. Mchungaji wa vijana havai joho, anavaa jinsi na t-shirt, wanacheza utafikiri wameungua moto, wamekanyaga kala moto. Huku ukipiga kidogo tu praise team muda mrefu sema sio utaratibu wetu bwana, unaona. Tunataka kuondoka. Kule vijana wanacheza mpaka utashangaa, utafikiri wameshukiwa na wale maserafi na makerubi wanavyocheza. Na mchungaji wao amevaa jeans na t-shirt, wanamtazama mtu anayefanana naye. Lakini kuna watu wakati wa umri wakati kabisa, hao nao wana ibada zao kama ninyi umri wenu mmepiga suti zenu na mchungaji wenu ana suti. Muziki wenu kidogo, nyimbo za vitabu, mteteeni, mnaimba pole pole, sio haraka haraka, mteteni Yesu, mtete, haraka haraka, sio ile nyosha mikono, hai he he, kama kwenye gym, utafika kanisani gym, Kule sasa vijana kama kwenye gym wanaenda kule, unaona. Nilienda hapo Yudo mjuzi Ijumaa, nikafikiri hao wanaweza wakimaliza hapa naenda kunywa Panadol wanalazwa. Vijana wamejinyonga kama hawana mifupa, hao ndio vijana. Unaona? Hai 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 hai. Huko wanaona unachafua ibada. Kwa hiyo kuna umri kama wa kwenu nyinyi, mna ibada yenu na mchungaji wenu na suti yake. Umri kama wa kwetu na rafiki yangu Jengo, umri kama wa kwetu. Kwanza ibada yetu dakika 30, sio muda mrefu. Huko unataka tukanywe dawa za msongo, tukanywe nini? Hata ule kinanda chao kinapigwa pole pole tu don don don, na mchungaji wao hata amani yake, amani ikae nanyi. Kwa hiyo wakati mwingine hata umri wenyewe wanaongoza ibada na umri wao tunawachanganya, darasa gumu hawaelewi. Mwalimu wa shule ya sekondari anafundisha form 1 wanaofanana rika moja, form 2 wanaofanana rika moja, form 3 rika moja. Sisi tunabeba wa miaka 14 amemaliza kipaimara na babu yake ana miaka 80, wa darasa 7 na PhD, tutaelewa na wapi umbo tunaenda kuzugana, wanatoka hawajaelewa, kesho haendi. Waende kwa amani, amani yenyewe hawana, hawajaelewa ujue. Kwa hiyo hii naye ni tatizo kubwa sana.